Usiweke uadui na mtu ambaye wakati fulani alikusaidia au alikushika mkono kuvuka hatua fulani. Hata kama yeye anataka kujenga uadui au hata kama hamwelewani, wewe fanya bidii ya kuvunja huo uadui kadiri uwezavyo. Usifurahie anapopatwa na magumu, wala usifanye mkakati wa makusudi wa kuyaharibu maisha yake. Usiwasahau waliokusaidia hata kama sasa hauhitaji msaada wao.
Mkoi TV.
Mwanamke mwenyewe alikuwa ni mwanamke wa gharama sana kuliko hata uwezo wangu na kipato changu. Alikuwa ni mwanamke anayependa maisha mazuri sana, na ndiye sasa akaniingiza kwenye matatizo makubwa sana kutokana na hali yake ya kimaisha. Na mimi hali yangu haikuwa nzuri, sikuwa na kipato kikubwa. Kwanza miezi tu michache akawa amenishauri kwamba nimfungulie biashara ya saluni, na mimi sikuwa na mtaji wowote wala sikuwa na mahali ambako ningeweza kupata pesa. Yeye akaniambia kwamba tunaweza kukopa kupitia hii nyumba ambayo tunaishi, nyumba hiyo ya marehemu baba yangu. Basi na mimi akasema tukipata biashara tutapata pesa na maisha yatakuwa mazuri. Na mimi nikawa nimeona ni sawa, kwa sababu ni pesa ya biashara, ngoja nende nikakope. Kweli nikakwenda kuomba mkopo katika moja ya benki hapa hapa maarufu, singependa kuitaja. Nakumbuka nilipitia taratibu zote za mikopo mpaka wale maafisa mikopo wakaja nyumbani kwa ajili ya kufanya ukaguzi sijui na vitu kama hivyo. Nikahojiwa kwamba nataka kufanya biashara gani, nikaelezea biashara ambayo nataka kuifanya, na walikuja wakaona niko familia pale, niko na mke wangu huyo mwanamke wangu wa Tanga, niko na mdogo wangu. Kwa hiyo wakajua kabisa kwamba huu ni mtu ambaye ana mipango na malengo katika maisha yake. Kweli nilifanikiwa kupata mkopo, na nilikuwa nimeomba mkopo mkubwa kidogo kama shilingi milioni 22 hivi, 24. Basi kweli nikawa nimepewa hiyo milioni 24, lakini kuna utaratibu kama ambavyo mnafahamu kwamba utaratibu wa kurejesha pesa hiyo benki, Kuna utaratibu wao namna ambavyo utakuwa unalipa. Sasa ile pesa hatukufanya biashara yenye malengo kwa ajili ya kuweza kupata tena pesa ya kurudisha hiyo pesa ya mkopo. Umenielewa vizuri ndugu mwandishi? Ehe, sasa kwa hivyo ikawa sasa ile pesa tumekwenda kufungua, nikamfungulia mke wangu kweli saluni tu maeneo ya Kinondoni, Kinondoni B pale, saluni kubwa tu ya kike. Kama unavyojua yeye ni mtu wa aina fulani hivi, mtu wa hadhi hadhi, kwa hata saluni yake kidogo ilikuwa ni saluni ya hadhi. Na kwenye saluni tulitumia sio chini ya shilingi milioni 10 kama na 2 hivi kwa gharama zote hizo. Na nyingine pesa kidogo iliyobaki nikawa nimenunua kigari changu kidogo kwa ajili ya kufanyia kunirahisishia matembezi ya hapa na pale na kunipeleka kwenye shughuli zangu, na nyingine tukawa tumetumia kwa ajili ya matumizi pale nyumbani na vitu kama hivyo, na karo ya mdogo wangu pale tukawa tumeilipa. Basi tukawa tumeanza maisha na mke wangu, yeye anakwenda kwenye biashara zake hizo pale Kinondoni kwenye saluni, mimi nakwenda kwenye shughuli zangu, maisha yakawa yanaendelea. Sasa tulikuwa hatujajipanga namna ya kulipa mkopo. Kule kwenye saluni mke wangu akienda sioni pesa kama faida ya ile biashara. Muda unakwenda, kipindi cha mkopo cha marejesho kwenye mkopo kinakaribia, na kila kinapofika mimi sina pesa, naanza kuhangaika na vitu kama hivyo. Basi ile hali kwa kweli watu wa benki sasa wakaanza kupata shaka, marejesho ya mkopo wetu hayako sawa sawa kabisa. Kwa hiyo mara ya kwanza walituita kwa ajili ya kutuuliza ni vipi sasa tunafikiria, kwa sababu muda unakwenda lakini mkopo haurejeshi kwa wakati. Ikaenda sasa, kuna taratibu zilikuwa zimewekwa pale katika ule ndo si unaitwa ni mkataba, si makubaliano, kwamba tutakaposhindwa kurejesha mkopo huu katika kipindi fulani watauza ile mali ambayo ilikuwa kama dhamana yetu, ndio ile nyumba. Basi mimi kabla ya kuona kwamba wasije wakauza ile nyumba, nikakaa na yule mwanamke kujadili namna ambavyo tunaweza tukafanya. Kwa kweli yule mwanamke alikuwa mkali sana. Akaniambia, sasa mimi nitafanyaje? Wewe ndio mwanaume upo, hakikisha tunapata hiyo pesa ya kurejesha kwenye mkopo. Sasa nikamuuliza mke wangu, Tumeshirikiana mimi na wewe, kuna tukachukue mkopo na tumefungua biashara hii, biashara ndio iweze kurejesha marejesho huo mkopo. Akaniambia hapana, hii ni biashara yangu. Kwa nini utegemee biashara yangu mimi kwa ajili ya kurejesha mkopo ambao ulichukua wewe? Nikamwambia hiyo ni biashara yako ndio, lakini si imetokana na pesa hiyo ya mkopo ambayo nilichukua mimi. Akaniambia ndio, lakini ni biashara yangu naendesha mimi na mimi ndo msimamizi wa hii biashara. Kwa hiyo pesa ya kulipa mkopo, hebu hangaika kama wanaume, utafute sehemu nyingine. Kwa kweli hali ya maelewano mle ndani, ndugu mwandishi, haikuwa nzuri kabisa, haikuwa nzuri. Nakumbuka ilifika wakati sasa nahangaika peke yangu, yeye anatoka, hakuna maongezi mazuri, mimi naondoka na kwenda kuzurura kutafuta pesa kwa ajili ya kurejesha huo, kulipa huo mkopo. Kuna wakati narudi nyumbani nakuta mke wangu hajarudi, na wakati mwingine ilifikia tu hata kuongea hatuongei, tunakaa muda hata wa wiki hatuzungumzi humo ndani, hakuna maelewano. Kisa tu ni kipindi cha kurejesha marejesho ya mkopo kimefika, yeye hataki kujihusisha katika hilo jambo, wakati tulishirikiana wote. Basi ilikwenda tukawa kama tunaishi katika vita vikubwa sana mle ndani. Kuna wakati mimi nilikuwa naweza kukaa baa labda hivi na kunywa ili kupoteza mawazo, nakaa mpaka saa 6 usiku, narudi mimi nakuta mke wangu hajarudi kabisa. Labda nakaa mpaka saa 8 usiku pale nyumbani ndo anarudi, na huwezi kumuuliza kitu. Ukimuuliza anasema hakikisha unalipa mkopo wa watu kwanza ndio uweze kuzungumza na mimi katika hali ya kawaida. Na mimi nikawa nafikiria ile nyumba ni nyumba ambayo tuliachiwa na mzee wetu, na sio ya kwangu peke yangu, kuna mdogo wangu hapa. Nikawa nawaza sana kwa kweli, ilifikia hatua sasa nikaenda ili kupunguza sasa ile gap ya mkopo ambao nadaiwa kule marejesho, nikalazimika kwenda kuweka bondi ile gari yangu ambayo nilikuwa nayo nilinunua. Kwa kweli hata kwenye bondi kule pia kuna makubaliano ambayo unaweka. Ile gari nilichukua kama shilingi milioni 3 hivi, ambapo nilikuwa nimekubali kwa kipindi cha miezi 2 nitarejesha shilingi milioni 4. Umeona? Basi kweli nikapewa milioni 3, nikakabidhi ile gari na kadi yangu ya gari, na tukawa tumesaini mahali. Kama unavyojua kuna kuoga na masuala hayo ya kuweka bondi vitu vithamani kama magari na hata nyumba wakati mwingine, si unafahamu. Kwa hiyo nikawa nimeweka hiyo gari bondi, nikapewa ile milioni 3, nikaenda kupunguza pale ile gap ya mkopo. Basi ndugu mwandishi, kwa kweli huwezi amini, hata kile kipindi ambacho cha miezi 2 sikuweza kupata ile pesa kwa ajili ya kulipa ile bondi ya ile gari, nayo gari ikawa imeondoka. Gari ikawa imeondoka kwa sababu pia sikuweza kuilipa kurejesha pesa ya mkopo niliochukua kwenye bondi kule. Hali hiyo ikanichanganya sana sana sana, ikawa inanivuruga. Nyumbani amani hakuna, mke wangu hatuelewani, hatuongei, bado kuna madeni kwenye mikopo, bado gari imeondoka na mkopo sijamaliza. Hali ya kimaisha ikaanza kuyumba, nikawa ni mtu wa mawazo mawazo, nikawa tena sizalishi kichwani, sifikiri namna ambavyo tunaweza tukapata pesa kwa ajili ya kulipa ule mkopo peke yake, lakini pia nafikiria maisha yangu kule ambako alitoka. Niliachana na mke wangu nikijua nimepata mwanamke ambaye atakuja kuwa mkombozi wangu, kumbe sivyo ndivyo nilivyodhani, sivyo nilivyokuja kuwa. Basi ndugu mwandishi, kwa kweli watu wa benki walivumilia, muda ukapitiliza zaidi. Mwisho yote sasa ikabidi ile nyumba ipigwe mnada. Ikapigwa mnada. Kabla haijapigwa mnada, nakumbuka yule mwanamke aliondoka. Aliposikia nyumba inataka kupigwa mnada, akaondoka na akaenda kule saluni akabeba vifaa vyake vyote. Nikaambiwa kwamba amerudi kwao Tanga na amefungua saluni nyingine na ameanza maisha mengine kule kwao Tanga. Watu wa benki wakaja wakapiga mnada ile nyumba ikauzwa kama milioni 48 hivi kama sikosei. Basi watu wa benki kama walivyo wanachukuaga pesa yao, wanaodai ile pesa ambayo inakuwa imebaki imeongezeka inarejeshwa katika familia. Kwa hiyo tukaja tukakabidhiwa tena kama familia ile pesa. Lakini sasa nakumbuka kabla hawajapiga mnada, ndio sababu iliyopelekea mimi sasa kuweza kupata huu Huu ulemavu huu unaweza kuita ulemavu kwa sababu viungo vyangu vyote havifanyi kazi zaidi ya kichwa peke yake. Na hali hii ya kupoza mwili mzima nilipata kutokana na ajali. Siku hiyo nilikuwa niko katika matembezi na mawazo mengi sana kichwani. Fikira zimebadilika kabisa, zinawaza matatizo tu na sio mambo ya kheri. Basi nakumbuka nilikuwa natoka nyumbani, navuka gari maeneo ya Kinondoni B pale, navuka kutoka upande wa pili wa kituo ili nivuke kuhamia upande mwingine. Nikapata ajali, nikagongwa na gari vibaya sana. Nakumbuka pale nilipoteza fahamu na kuja kupata fahamu nikiwa hospitali. Nikijiangalia hivi, nikijaribu kunyanyua mkono hakuna. Kwanza nilikuwa ninajihisi kama vile sina viungo katika mwili. Yaani hakuna mawasiliano kati ya viungo vyangu, mawasiliano yangu yameishia kwenye shingo tu hapa. Kwa hiyo viungo vyangu vyote nikawa najihisi kama sina. Lakini nikigeuza kidogo kichwa kutazama, naona mikono ninayo, miguu ninayo, lakini nikijaribu kuvinyanyua haviwezekani kabisa. Nikawa nimepata hofu kubwa sana, lakini nashukuru madaktari pale Muhimbili waliniweka sawa kisaikolojia, wakaniambia kwamba nimepata tatizo la kupoza, uti wangu wa mgongo ulivunjika, kwa hiyo ikapelekea hali yangu hii ya kupoza. Kwa hivyo madaktari wakaniambia kwamba hili ni tatizo si dogo kama ambavyo pengine naweza kulichukulia, lakini pia si kubwa sana, kwa sababu huwa kuna afueni inatokea katika magonjwa kama haya. Watu wapo wanapata magonjwa kama haya, lakini kuna wachache sana kati ya watu milioni 1, labda watu wawili au mmoja au watatu wanaweza kupona, na mimi naweza kuwa ni mmoja wao katika watu ambao watakuja kupona. Basi ndugu mwandishi, niliipokea hiyo hali katika uchungu mkubwa sana. Hii sio hali nzuri. Ni bora uwe mlemavu umekatika mguu, lakini unaweza ukashika kitu. Mimi hapa hata nikisikia sehemu inaniwasha siwezi kujikuna, na kama unavyoona sina msaada wote. Ni maskini. Ningekuwa angalau ni tajiri, ningeweza kutafuta vifaa vile ambavyo naona wenzangu walikuwa wakivitumia vya kisasa kwa ajili ya kunisaidia kwa kuweza kujifanyia shughuli mbalimbali. Basi nilikaa pale hospitali kwa muda mrefu sana, na kweli baada ya nyumba yetu ile kupigwa mnada na pesa nyingine kidogo iliyobaki kupewa familia, hiyo hiyo tena pesa ndio ikaja kunisaidia kulipia gharama zangu za kukaa hospitali na matibabu na mambo mengine. Na hiyo hiyo pia ikatumika kumtibia mdogo wangu, na ni kumpeleka shule mdogo wangu, samahani, ikalipia karo, yani ikawa tena sio pesa tena ile. Basi familia nayo kwa kweli ikawa haina jinsi. Ile hali ya kuchukua mkopo iliwaudhi sana baba zangu wadogo, na iliyopelekea nyumba kuuzwa ikawa imeleta utengano kati ya mimi na upande wa baba zangu. Basi ndugu mwandishi, ndio mama yangu sasa, kama unavyojua mama bwana, kila mzigo wa mtoto ni wa kwake. Kwa hiyo mama yangu sasa akaja kunichukua hospitali. Akaja kunichukua hospitali baada ya kuwa nimemaliza kipindi cha kukaa hospitali na kuambiwa sasa naweza kurudi nyumbani. Akamchukua na mdogo wangu, ndo amenileta tena hapa. Nimerudi nyumbani kama mzigo. Nimekuwa mzigo kwa familia yangu, nimekuwa mzigo kwa mama yangu. Mama yangu ndo anafanya shughuli zote. Naposema shughuli zote najua unanielewa. Mambo yote haya ni mama yangu huyu ambaye amekukaribisha hapa. Yeye ndo ananisaidia kwa shughuli zangu zote mpaka haja zangu, pamoja na wanaume wangu, lakini bado mama amesimama, anasimamia mambo yote bila kujali chochote. Sina msaada mwingine, hakuna rafiki, hakuna ndugu ambaye amekubali kukaa na mimi katika hali hii zaidi ya mama yangu na huyo mdogo wangu wa kike. Na hiyo ndio hali ambayo unaiona niko nayo mpaka leo. Kwa zaidi ya miaka 5 naishi katika ulemavu huu ambao umetokana na matendo ambayo niliyafanya huko nyuma. Na niliyafanya pengine kwa ujinga au kwa ujana nilokuwa nao, kutokujua ni kitu gani ambacho kitafuata huko mbele.
Mimi kwanza niombe tu serikali yangu, maana ndio kimbilio letu sisi wananchi. Unapokuwa umechemka, hakuna kimbilio lingine, ni kuiambia tu serikali. Mimi naiomba serikali nisaidie hata vifaa tu vya kuniwezesha kutoka kuelekea chooni. Hata wakati mwingine natamani hata kutoka nje ni mpaka nibebwe, na hapa hakuna mwanaume anaweza kunibeba kunitoa nje, ni mamangu huyu huyu. Nguvu ameshakuwa tena mtu mzima, nguvu za kunibeba hana. Lakini pia niombe wadau na jamii pia, kama kuna njia zozote za kunisaidia, zile zozote zile, huo msaada wa aina yoyote, basi yale ambayo yamenikuta yamekuwa fundisho kwangu, nimejifunza. Jamii isinihukumu, inisaidie niweze kuyamudu maisha yangu. Na pia kama kuna watu wana imani waendelee kuniombea, na mimi nimekuwa ni mtu wa ibada. Naomba watu wa imani zote, Waislamu wenzangu, Wakristo ndugu zangu, wanifanyie maombi, kwa sababu nimeambiwa katika watu au milioni 1 mimi niwe ni huyo mmoja ambaye nitakuja kupona, na bado moyo wangu unaamini kabisa kwamba ninaweza kupona na ninaamini nitakuja kupona. Na pia kupitia hili tukio ambalo nimekutana nalo, naomba jamii pia ijifunze kupitia tukio hili ambalo mimi nimekutana nalo. Ni hayo tu ndugu mwandishi.
Mkoi TV.